Nikifundisha kuhusu kufufuka kwa Yesu, na Jumapili nyingi nimekuwa nikifundisha injili ni nini. Hivyo leo unaweza kuandika katika page ambayo umeifungua, andika topic ya leo ni a mystery or the mystery of his resurrection, siri ya kufufuka kwa Yesu. Siri ya kufufuka kwa Yesu. Siri ya kufufuka kwa Yesu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi ya kwamba, ya kuwa mnajua kwamba kile mlichopokea kutoka kitambo ama kutoka awali, injili mlioipokea ni injili gani? Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Katika hiyo injili mnasimama. Muumini anasimamishwa na injili. Muumini anasimamishwa na injili. Tukasema injili iko na uwezo wa kukusimamisha. So tukasema unapookoka, injili ndiyo inakuokoa, sio wewe unayejiokoa. You are a product of the gospel. Wewe ni mzao, umezaliwa kwa njia ya injili. You are not on your own. Wewe hauko kwa nafasi yako, ila wewe umezaliwa na mbegu ya Mungu, mbegu ya injili. Ndio anasema ninawaarifu, ninawaarifu ile injili, ile injili niliyohubiri. Mhubiri sio mhubiri kwa sababu amevaa suti. Mhubiri sio mhubiri kwa sababu anapeleka gari. Na mhubiri sio mhubiri kwa sababu ana kitambi. Mhubiri ni mhubiri kwa sababu anahubiri injili. Na injili sio yake, injili ni ya Mungu. Ina maana mhubiri yeyote anayejihubiri sio mhubiri wa injili, ni mhubiri wa maisha yake. Shawahi sikia mtu amesukua na microphone kama hii? Naweza kukuambia nilipokuwa katika South Africa nikapita kuingia mahali fulani, sijui nikaingia, yani injili yake, maneno yake ni kuhusu kile alifanya. Hiyo haina uwezo wa kuokoa mtu. Kutuelezea kiatu yako ni ya pesa ngapi kama mhubiri haina uwezo wa kuokoa mtu. Kutuelezea kuhusu suti yako ni ya pesa ngapi haina uwezo ya kuokoa mtu. Mtu anaokolewa kwa sababu anaarifiwa injili, anaisikia. Kusikia kule ndiko kunamfanya anaokolewa. Ndio unaona Paulo anasema injili ninaowahubiri ni ile iliyohubiriwa, sijakuja na injili mpya. Na kama Paulo alikuja na injili mpya, hiyo injili haingekuwa imetoka kwa Mungu. Injili ni nini? Uliza hapo kwa kitabu yako, injili ni nini? Kwa sababu anasema injili niliyowahubiri ndio ninawaarifu, ambayo ndio mlioipokea. Injili ni nini? Kwa sababu usipoelewa injili ni nini, utafikiria kila mtu anayesimama na microphone anahubiri injili. Sisi si wahubiri kwa sababu tumeshika microphone. Hata Mwai Kibaki alikuwa mmoja alikuwa na microphone yake. Moi alikuwa na microphone yake. Uhuru Kenyatta ako na microphone yake, anabebewa special yake. Bwana Yesu asifiwe. Na amevaa suti, lakini kile anachozungumza sio injili. Kwa hivyo injili sio kupiga kelele. Injili sio kuelezea watu kuhusu vitu. Injili ni kuhusu mtu.
Amen.
Andika hapo injili, point number 1. Injili ni nini? Injili inamhusu mtu. Inamhusu mtu, si watu, mtu. Hallelujah. Injili inamhusu mtu. Number 2. Injili ina maana ni habari njema. Good tidings. Good tidings. Habari njema. Tunajuaje? Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 12. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 12. Nataka tusome tuelewe. Hatujakuja kusoma hapa alafu uende nyumbani ukisema the message was very powerful na hukujua ni nini ulisoma. Kwa maana mstari 10:10, kitabu cha Warumi 10:10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa chake ukiri kwa kupata wokovu. Huamini hukiri kupata wokovu. Alafu kwa maana andiko lanena kila aaminie hata tayaharika. Sio kila anayekuja kanisani. 11. Kwa maana andiko lanena, andiko ndilo linanena, sio pasta ananena, ni andiko. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko linanena nini? Ya kwamba mtu anayeamini hata tayaharika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, kwa maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayejiitia neno la Bwana, huyo ndiye atakayeokoka. Maandiko haijasema kila atoae mafungu ya 10 ndiye atakayeokoka. Maandiko haijasema kila anayefunga siku 40 ndiye atakayeokoka. Wokovu hauji kwa njia ya matendo, ni kwa njia ya kumuita Bwana kwa imani.
Amen.
Unanipata? Ukiweka maombi katika equation ya wokovu wako, umeharibu. Umeharibu. Unanipata? Wokovu hauji kwa njia ya maombi, unakuja kwa njia ya kuamini. Maombi na chakula cha muumini ambaye aliyeokoka.
Amen.
Sijui kama umenipata.
Amen.
Maombi ni chakula cha muumini ambaye ameokoka, ila maombi haikupi wokovu. Kile kinakupa wokovu ni nini? Sikiza, usiseme, usiwe na bio. Haleluya.
Amen.
Sikiza. Basi wamuiteje yeye wasiyeamini? Hauwezi kumuita mtu ambaye hauamini. Nyumba ikianza kuchomeka, utaanza kuuliza nani ako na namba ya county council watusaidie na lori ya maji. Mbona usipige kwa wale ambao wako na ambulance? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona usipige kwa wale wako na ambulance? Kwa sababu ambulance hai deal na nini? Na kuzima moto. Sawa? Ina deal na nini? Na wagonjwa. So nyumba ikichomeka, suluhisho ya nyumba inayochomeka ni kuita nini?
Gari la moto. Gari la kuzima nini? Moto. Ndio anasema sisi ambao tunaoamini hatupaswi kutahayarika kwa sababu tunamwamini. Lakini anauliza tutamwamini vipi? Mtu ambaye mtamwaminije? Lakini watamuitaje wasiyemwamini? Na maana ya kwamba yule mtu ambaye unamuita lazima uwe unamwamini ya kwamba atatekeleza kutoa hoja ya kile ambacho umemuitia. Unanipata?
Amen.
Hakuna haja niko na shida nipigie mtu ambaye hawezi nisaidia. Ndio anasema ukipatwa na shida unamuita yule mtu anaweza kukabiliana na haja ile uko nayo.
Amen.
Anasema ya kwamba watamuitaje mtu asiyemwamini? So unaamini huyo mtu ndio umuite. Alafu anauliza tena wamuiteje yeye wasiyemsikia? Umenielewa? Watamuitaje mtu ambaye wasifanya nini? Wasiyemsikia. Hawajawahi sikia habari zake, watamuitaje? Je, wewe unaweza kuita mtu ambaye hujawahi msikia ama kumuona? Alafu unaulizaje? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? So mhubiri ni wa maana sana.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema tena wamsikieje pasipo mhubiri? 15 inasema tena wamuhubirije wasipopelekwa? Aha, ni swali. Anasema kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Good news. Kwa sababu injili ni habari njema. Habari njema ya nini? Ya kwamba dhambi zako zimesamehewa, ya kwamba taabu zako zimeondolewa, ya kwamba Yesu amekupa msamaha wa dhambi bure,
Amen.
amekupa wokovu bure.
Amen.
Hiyo ndiyo habari njema.
Amina.
Amen.
Habari njema sio kuambiwa kwenu mmerogwa. Utaona mtu, kuna watu leo wameenda kanisani na habari aliyoipokea kutoka kwa mhubiri ni kwamba jirani yake ndiye anamroga. Kuna mtu ambaye ameenda kanisani vizuri leo, lakini ametoka nyumbani akijua wazazi wake ndio wanamwendea vibaya. Aliambiwa na nani? Na mhubiri. Kwa sababu mhubiri yule sio mhubiri wa habari njema, ni mhubiri wa habari za nini? Mbaya. So injili ina uwezo wa kukusimamisha kwa sababu imebeba habari njema. Andika hiyo. The gospel is the gospel because it has the capacity to deliver you.
Amen.
Amen.
Injili ni habari njema ya kwamba Yesu Kristo ameweza kukuondolea dhambi. Na ndivyo maana yake anasema injili ina uwezo wa kukusimamisha kwa sababu ina uwezo wa kukusimamisha kwa sababu imebeba habari njema. Wamuiteje pasipo mhubiri? Mhubiri ni wa maana. Mhubiri ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri ni wa nini? Sikiza. Watu wengi ambao wataenda katika moto wa milele ni kwa ajili ya ignorance yao, upumbavu, ujinga wao. Maandiko ilitumia jina ujinga kwa sababu wamekuwa wakilishwa ujinga, wakawa wajinga na wakawa wakufunzi wa wajinga. Sio mimi ninasema hivyo. Kitabu cha Warumi 2 mstari wa 16 inasema ya kwamba mtu yeyote anayekuhubiria sheria ni mkufunzi wa wajinga na mwalimu wa vipofu. Umeelewa?
Amen.
Kitabu cha Warumi 2, kitabu cha Kitabu cha Warumi 2 mstari wa 16. Najua tumekuwa tukisoma Biblia bila kuangalia. Hebu tusome 15. Hao wakionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu. So watu watahukumiwa kulingana na Injili, sio kulingana na matendo. Umenipata?
Amen.
Watu watahukumiwa kulingana na Injili, sio kulingana na matendo. Na hukumu ya matendo inafanyika sasa, sio siku hiyo. Hukumu ya matendo inafanyika lini? Sasa. Ndio Yesu akasema ya kwamba wale ambao wanaomwamini hawahukumiwi, lakini wale ambao wamemwamini hawajamwamini wameshakuhukumiwa.
Amen.
So matendo yako inahukumiwa sasa na sio siku hiyo. Kwa hivyo hii wimbo inasema, na wenye dhambi wote watakusanyika mbele zake Bwana na Mwokozi, wakiimba Bwana, oh Bwana, wakilia hoi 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 hoi. Kwanza waliingilia wapi ndio waende mbele zake? Na ni wenye dhambi. Halo?
Amen.
Ndio hata kabla hawajalia, ni wapi waliingilia ndio wafike mbele zake?
Hakuna kwa kuingia.
Unajua watu wanaomba ignorance, wanaimba nyimbo za ignorance na wanazi dhamani mpaka wao wenyewe wakiabudu wanalia. Ukitazama kile wanalilia hakuna. Halo?
Amen.
Wenye dhambi wataenda mbele za Mungu na watakatifu waende mbele za Mungu. Tofauti ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka ni nini? Na wote watakuwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah? Unajua tutaenda mbinguni, Mungu atakuwa ameketi katika kiti cha enzi, alafu atawaambia kondoo ingieni, alafu mbuzi ondokeni. Watu wanafikiria mfano ule wa Yesu ya kwamba kuna mahali kuna kiti kimewekwa watu wamekalia, alafu Salama anaitwa jina lake, njoo hapa, angalia sinema, sababu hivyo ndivyo watu wamefundishwa na video. Watu wakaamini video badala ya kuamini Biblia. Maandiko inasema ya kwamba wakati Walawi walipokuwa wamechaguliwa, wana wa Israeli waliambiwa wakae mbali na kambi, wasije wakaleta dhambi karibu na nini? Karibu na nini? Na hema ya makutano. Sasa kabla ya Yesu, kama watu walikuwa wanakaa mbali wasiweze kupeleka dhambi katika utakatifu, wewe unasema ya kwamba mahali Mungu aliko utaingia na dhambi yako mpaka mahali Mungu aliko, utakuwa umeingilia wapi?
Hakuna.
Washerati wote watakusanyika mbele. Watakusanyika, waliingilia wapi? Halo?
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Waliingilia wapi? Maandiko inasema only righteous men that enters to the heavenlies.
Amen.
Ni watakatifu peke yao wameruhusiwa kukaa katika meza na Kristo.
Amen.
Sio wenye dhambi.
Amen.
Na ndio maanake Yesu amejitolea kama Injili.
Inapohubiriwa usikie kabla haujaketi kwenye kiti, ndio maanake anakuosha dhambi zako kwanza.
Amen.
Ukifika kule kwenye kiti kuketi, uko mtakatifu tayari.
Amen.
Amina.
Unanipata?
Amen.
Lakini watu wanasema watu wakae na dhambi zao, lakini hata watamuona Mungu mbele zake, wakipiga magoti wakilia hoi hoi. Ukisema hivyo watu wanasema, Pastor, unakosoa wimbo uliotungwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu huwa haleti confusion. Umelipata? Roho wa Mungu haleti nini?
Confusion.
Roho wa Mungu anaenda na andiko. Maandiko inasema hapa ya kwamba katika injili yangu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. So matendo yako inahukumiwa sasa kwa njia ya injili. Wale ambao wamemwamini Kristo wameingia katika uzima wa milele. Wale ambao hawajamwamini Kristo wamepotea milele.
Amen.
Amen.
It is either uko ndani ama uko nje, lakini usingoje ndio uingie huko ndio uhukumiwe. Utakuwa umeingilia wapi? Hauwezi kuingia mlango wa Yesu na utokelezee upande ule ukiwa mwenye dhambi. Hawezi. Hata wakati nakumbuka wakati corona ilipoingia, kuna booth ziliwekwa, alafu kuna maji ilikuwa unaingilia hapo, ukitoka pande ile wanasema umefanywa nini? Umemwagiliwa ile dawa ya kwamba hauwezi kubeba corona. Maandiko yanasema I am the way, the truth and the life. When you enter into Christ, you carry life. When you enter into Christ, you are the custodian of the heavenlies.
Amen.
Amen.
Wakati ambapo umembeba Kristo, na ndio maana inasema, maandiko inasema yeyote aliyeko ndani ya Kristo, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hauwezi kuwa ndani ya Kristo na uwe mwenye dhambi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Haiwezekani. Ukipata injili yoyote inakwambia kwamba wewe umeokoka na wewe ni mwenye dhambi ambaye amesamehewa. Huyu ni mtu confused. Duniani kuna watu aina mbili. Type 1, watu walioko duniani, kuna watu wanatembea na ni wafu, kwa sababu ndani ya mioyo yao bado hawajafufuliwa na kupata mwangaza wa injili.
Amen.
Kuna watu walioko hai na wako hai. Haleluya!
Amen.
Amen.
Na hao wanaitwa hai kwa sababu wamepokea injili ambayo imebeba uzima.
Amen.
Amen.
Uzima huu ulionao huu sio uzima, kwa sababu hata wanyama wana uzima huo, wanatembea. Unanipata?
Amen.
Hata wanyama wana nini? Wanatembea. Si zile ni mbuzi, lakini zile mbuzi huwezi kuzihubiria injili zikaokoka. Wewe uliona ni mchungaji gani? Nionyeshe mchungaji mmoja alihubiria mbuzi. Mbona haendi kuhubiria mbuzi? Ama akaenda kwa wale Waislamu wakaambia wale wa Somali wana gamia, akaambia kusanya gamia, kesho nakuja kuzungumza na gamia ziokoke. Lakini zinatembea. Hivyo ndivyo watu walivyo duniani. So wanahukumiwa kulingana na injili. Ndio maanake unaposikiza injili, injili ina uzima inaokupatia.
Amen.
Are we here?
Amen.
Now, tumeuliza injili ni nini? Bado tunaendelea na tunafafanua zaidi. Sikiza hapa chini. Mstari wa 20, wacha tuanze mstari wa 19, Warumi 2:19. Maandiko inasema hivi, na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu. Huyu ni nani? Wacha turudi 18 ndio tuelewe ni akina nani. Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi wa kutegemea Torati, yani sheria, na kujisifu katika Mungu ya kwamba unashika sheria. 18, na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati Na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani. 20. Mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga. Mtu anayefundisha sheria kwa watu, sheria ya Musa, sio sheria ya Kristo ile ndugu rafiki yangu alikuwa amesema hapa ya upendo, sheria ya Musa. Ushike hii, ufanye hivi ndio Mungu akufanyie hivi. Huyo ni mkufunzi wa wajinga na mwalimu wa vipofu. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Warumi 2 kuanzia 17 mpaka 20. Mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa ya kweli katika Torati. Kama Biblia imekuita mjinga, kweli wewe ni mjinga. Kuna wajinga hapa?
Hakuna.
Kuna wajinga hapa?
Hakuna.
Wajinga ni wale ambao wanaongozwa na Torati, kwa sababu walimu wao ni vipofu. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Hivyo basi, mpendwa, ukirudi nyuma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 inasema ya kwamba Injili ndio inatusimamisha na Injili ndio inatufanya nini? Tumeona kusimamisha. Kitu cha pili ambayo ndio mlioipokea, katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo Injili mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyohubiri, sio niliyotabiri. Hatuokolewi kwa utabiri, tunaokolewa kwa kuhubiriwa. Nikipoteza wakati wangu hapa 3 hours kukutabiria, sijakusaidia. Ili uokoke unahitaji kufanya nini? Kuhubiriwa. Haleluya.
Amen.
So anasema ya kwamba mnaokolewa kwa Injili. So you can see vile Injili ni ya maana kwa mwanadamu.
Amen.
Nisipokuhubiria Injili, ina maana ya kwamba hautawahi pata wokovu.
Amen.
Pastor, niliona mtu aliokoka akarudi nyuma. Muulize ni nini aliyosikia wakati alipookoka. Hapo ndipo ngoma inaanza. Atakwambia, pastor, mimi uliokoka vipi? Hebu niambie, wakati wa mwanzo, wakati ndio uokoke ndio urudi nyuma, uliokoka vipi vipi? Mimi nilikuja mchungaji akaniombea nikapona. Akafikiria kupona ni kuokoka. Kupona sio kufanya nini? Kuna watu ambao si wagonjwa na hawajaokoka. Kuna watu ambao wanapona na hawajafanya nini? Hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, kuliendaje ndio ukarudi nyuma? Mimi nilikuwa mwimbaji sana, nilikuwa napiga kinanda kanisani. Muulize kuliendaje? Mimi nilijipata tu nimerudi nyuma. Umerudi nyuma, haya. Muulize sasa swali la mwisho, ni injili gani uliosikia ulipookoka? Ah, unajua pastor, ndugu yangu alitolewa pepo, nikaona kuna Mungu. Kwa hivyo yeye aliokoka kwa sababu kuna mtu aliona ametolewa pepo kwa jamii yao. Hakuokoka, alifikiria ameokoka. Na hao ndio watu ambao watu wengi hufikiria wamerudi nyuma. Katika wokovu hakuna kurudi nyuma.
Amen. Amen.
There is no backsliding in salvation.
Amen.
Nitarudia. Hakuna kitu kama kurudi nyuma unapookoka na injili ya kweli.
Amen.
Hadi mimi pastor unasemaje? Na ni mimi nishawahi ona mchungaji ambaye saa hii anakuaga kwamba muulize ni injili gani alihubiriwa wakati alipookoka. Utapata hakuhubiriwa injili. Alijifanya kama ameokoka, na unajua hauwezi kuact kuwa mwanaume for a long time kama yeye ni mwanadada. How long utatake kujifanya wewe ni mwanamke? Hata utasahau. Kuna mahali utajipata umefanya nini? Umesahau. Sababu si wewe. Umenipata?
Amen.
Jana nilikuwa na scroll simu yangu nikaona mtu anaulizwa maswali. Ametengeneza nywele vizuri kama msichana. Alafu ameweka nini hapa kama msichana. Alafu nakula pesa za wanaume. Facebook account yake anakaa kasichana. Ile picha ameweka kwa profile. Na ni yeye na ni mwanaume, lakini sasa anakaa nini? Msichana.
Sasa ikawa kuna wanaume ambao akirukisha date, hapana, hatutapatana, anakuwa na maneno. Sasa ikawa kuna mtu alitaka kumtrace ajue huyu mtu kupata scenario kama mbili hivi ya wanaume ambaye wamekuliwa pesa na yeye na anawahepa. Si alipatikana? Iko hapo kwa Facebook, iko hapo ndani. Aliposhikwa akaulizwa, hebu tuambie wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke? Wakasurutisha. Jamaa akatolewa nguo huku. Ni mwanaume, amewaka mpaka wivu kama zile za mke wangu pale. Iko hapa kwa nini kwa Facebook? Hauwezi kujifanya kuwa mwanaume kama wewe ni mwanamke for a long time.
Amen.
Na hauwezi kujifanya mwanamke kama wewe ni mwanaume for a long time. Ni ngumu. Now, sikiza, kuokoka ni nini? Kuokoka ni asili, kuzaliwa katika asili hiyo.
Amen.
So unapookoka katika asili ya kiungu, haiwezi kukutoka asili hiyo tena. Haijalishi utakosa chakula miaka mingapi, haijalishi utakosa mambo ya duniani mara ngapi. Maandiko inasema injili uliyoipokea iko na uwezo wa kukusimamisha hata kama unapitia hali gani. Na huwezi kufika mahali ukabadilika ukasema hapana, kwa sababu ulipozaliwa na injili ya kweli, injili ya kweli ndio inakusimamisha, kwa sababu ndio imekuokoa. Umenipata?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili hiyo ni nini? Mstari wa 3. Kwa maana naliwatolea ninyi, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alikufa kwa ajili ya nini? Hebu nisomee mstari wa Wakorintho wa kwanza, Boniface, nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Nataka wewe unisomee. Alafu mwingine anisomee, nisomee hiyo kwanza.
Korinto.
Wakorintho wa kwanza 13:3. Wakorintho wa kwanza 15:3. Soma. 1 Corinthians 15 verses 3 to only verses 3.
Okay, inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi ni mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Hiyo yako haijasema vizuri. Inasema kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya akaunti zetu.
Hapana, hapana,
Ha? Hiyo haisemi vizuri. Hebu soma yako. 15 verses 3. Madam, soma yako.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Alikufa kwa ajili tuoe na kuolewa.
Hapana.
Ha?
Kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa ajili
Dhambi zetu.
dhambi zetu,
ya nini?
Dhambi zetu.
So wakati tunapozungumza injili inaokoa, injili inadili na nini?
dhambi.
Injili inadili na nini?
Kwa maana
Hebu soma hii yako. Hii yako naona kama ndio inasema alikufa kwa ajili ya tununue manyumba. Hii yako naona inasema hivi. Soma.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndio. Aha. Na hayo ndio yalinenwa kutoka mwanzo kuhusu Kristo alikufa kwa ajili ya nini?
Ya dhambi zetu.
Ya kununua nyumba na magari. Kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa ajili ya nini?
Dhambi zetu.
Dhambi zetu. Kwa hivyo, kwa nini Yesu alikufa? Kwa ajili ya dhambi zetu. Kununua gari si vibaya, kuwa na gari si makosa. Hata ninawatabiria kila mtu apake gari yake pale.
Amen.
Kuwa na mke mzuri si makosa, na kuwa na mume mzuri si makosa. Ninawatabiria kila mtu apokee mke wake na mume wake mzuri.
Amen.
Lakini hiyo sio injili. Umenielewa sasa?
Amen.
Hiyo sio nini? Injili.
Injili.
Hiyo haina uwezo wa kufanya nini? Wa kukuokoa. Aha, Yesu alikufa. Hebu tupatie aya nyingine, kitabu cha Mathayo 1:21. Mmoja afungue kitabu cha Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21. Tuwe wa sharp sharp.
Inasema hivi, naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye
utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye
atakaye waokoa watu.
atakaye wakopesha watu hela.
Hapana.
Yeah?
Atakayeokoa.
Waokoa,
Atafanya nini?
Atakayeokoa.
waokoa,
Atakaye wapatia hela.
waokoa,
Hapana.
Kazi yake Yesu ni nini?
Kuokoa.
kuokoa.
Kutoka kwa nini?
Dhambi.
Kwa hivyo ni kwa nini Yesu alikuja? Kwa ajili ya dhambi zetu. Umenipata?
Amen.
So injili ni kuhusu mtu jina lake ni Kristo aliyekuja akafa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu.
Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo injili. Mtu yeyote anayehubiri injili nyingine na sio hiyo ni mwizi. Na kama anahubiri hiyo atatuambia alitumwa na nani? Kwa sababu mwenye kutumana anasema tuhubiri nini? Injili ya nini? Ya Kristo.
Ya Kristo.
Kristo alifanya nini? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 4. Yule ambaye hakuwa ametoka hapo. Kristo alifanya nini? Injili ni kuhusu nini? Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
14:15.
15 mstari wa 4, kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Na ya kuwa alizikwa,
Akuwa yalizikwa
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu
na kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo maandiko.
Kwa hivyo maandiko yamekuwa yakinena kuhusu injili ambaye ndiye Kristo, ambaye alizikwa, ambaye alifufuka kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo injili ni kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, sio kuhusu pesa kwa mfuko yako.
Amen.
Amen.
Umenipata?
Yes.
Amen.
Watu wanapata pesa hata kama hawajaokoka. Actually, ndio wengi wale ambao hawajaokoka na wana pesa.
Ndio wako na pesa.
Amen.
Umenipata? Si ndio wengi?
Yes.
Uliza Kilifi hii, wale ambao wamejenga manyumba ya ghorofa kule town, fuatilia vizuri uone kama wameokoka. Lakini dini ilipokuja ilikuambia ndio upate hizo vitu uokoke. Alafu ukiokoka Mungu atakubariki na nyumba na gari. Alafu unaipata kwa njia gani? Kila siku ya asubuhi saa 9 amuka uombe. Uombe kupata gari. Uombe. Na alafu mwaka ukianza, chukua siku 21 ufunge kwa ajili ya mwaka huo upate breakthrough ya gari. Wakati watu wameketi chini kwa siku hizi 21 badala ya kufunga, wanaweka strategy ya vile mwaka huo wataingiza mapeni. Wewe unafunga. Sasa niambie matunda mwaka ukiisha kama itakuwa sawa. Jeff Bezos, the world billionaire, sahi per second anaingiza 2666 Kenya shilling per second.
Second.
Jeff Bezos hajaokoka, ni atheist. Ni nini? Atheist unajua ni akina nani? Watu ambao hawamjui Mungu
Hawaamini.
na hawaamini kwamba kuna Mungu.
Amen.
Lakini per second anaingiza pesa ngapi? 200, 2600 M per second. Hivi tu hivi umeketi hapa hivi second moja kuna mtu anaingiza 2000 na per second.
Naamini Mungu.
Na haamini Mungu. Alafu dini inakuambia uombe ndio uwe tajiri kama huyo.
Haiwezekani.
Halo?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is to understand how principles of the world works.
Amen.
Maandiko imesema asiyeomba asile. Ndivyo imesema? Eh? Imesemaje?
Mvivu asile.
Haya, halo.
Amen.
Asiyefanya kazi.
Biblia imesema asiyeomba asile. Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Kwa hivyo kutokula kwako si maombi, unaweza kuomba, lakini kama hutafanya kazi hakuna chakula. That is a principle ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. So injili si kuhusu hela, ni kuhusu mtu, kuhusu kuzikwa, kufa na kufufuka kwake, ambaye ametupatia ukombozi wa dhambi. Hii injili ndio inahitajika kwa kila mtu, awe maskini, awe tajiri, awe wa kabila gani, awe wa lugha gani na jamaa gani. Hiyo ndio injili inatoshanisha kila mtu, kwa sababu hela yako haiwezi kukuondolea dhambi.
Amen.
Hela yako haiwezi kufanya nini? Kukuondolea dhambi. Haiwezi. Even the richest man, billionaire wa duniani hawezi kununua Yesu kwa hela. He is required only to do one thing, to believe. Umeelewa? Ameambiwa afanye nini? Aamini ya kwamba dhambi zake zilifanya nini?
Nilisamehewa.
Hapo ndipo zote yani hapo tunatoshanishwa na Yesu. Iwe kama una hela hauna, wote tunaingia kwa ajili ya kupokea msamaha kwa njia gani? Ya imani. Hata kuja sema mimi nimetoa bilioni 2 niongeze msamaha. Nakwambia ndugu, tukisema hivyo basi Yesu alikufa bure. Kwa hivyo nyote, iwe uwe wewe ni VIP, iwe wewe ni VI what, wote mko katika level moja ya imani, ndio kupokea msamaha wa dhambi.
Amen.
Hiyo ndio injili. Now anasema hii ndio mlioisikia. Walisikia wapi? Hii ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza. So unapaswa kujiuliza kama msomi wa Biblia, waliisikia wapi? Na anasema hii ndio ninawarifu ile mlioipokea. Walipokea wapi? Walipokea wapi? Huyu ni Paulo anayeandika, na anaandikia katika kanisa la Korintho siku ya Pentekosti. Siku ya nini? Ya Pentekoste. Kuna kitu kilifanyika. Hebu nisaidie na kitabu cha Warumi, kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. Njua, anza mstari wa 26.
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Aha. Nipe 31, ruka mpaka 31 kwa sababu ya muda.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Ndio. Uharibifu. 32.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Aha. 33.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu,
Aha.
amekimwaga
Kitu hiki mtachokiona sasa na kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitume wanahubiri kuhusu kufufuka kwa Yesu. Watu wamekusanyika siku ya 50, watu mamilioni ya watu, lakini Petero amesimama, amepata boldness ya kuhubiri kufufuka kwa Yesu. Na maandiko inasema ya kwamba akasema, Yesu huyo nyinyi mliyemsulubisha, huyo Anaposema Yesu huyo, ina maana ya kwamba hawakumwamini. Anasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Umenielewa? So huyo Yesu aliyefufuliwa sisi ni mashahidi wake. Alafu akazidi kupiga msumari akawaambia Yesu huyo alipandishwa na ameketishwa mkono wa kuume, alafu amepewa Roho Mtakatifu na ndiye amemwaga Roho huyu juu yetu.
Amen.
Now, the resurrection of Jesus, kufufuka kwa Yesu, kwa sababu tumeangalia kuhusu kifo. Kwa wale ambao labda ni mara yao ya kwanza, tumeangalia kuhusu kifo, tukaona kufa kwa Yesu, tulizikwa pamoja naye, tukafa pamoja naye, mwili wa dhambi ukabatilika katika kufa kwa Yesu. Tukaona ya kwamba kufa kwa Yesu ilikuwa ni kwa niaba yetu sisi wenyewe, ni kwa faida yetu. Haleluya.
Amen.
Siku moja kulikuwa na okay, sipendi mastori sana ninapohubiri, ila hii nitawaambia. Siku moja kulikuwa na familia. Familia ilikuwa na vijana watatu. Hii familia ghafla bin fu walikuja wakapatwa na ugonjwa kutoka kwa baba mpaka kwa mwana mdogo. Ugonjwa ule ulikuwa ni wa tumbo inafura. Tumbo imefura, kila mtu kwa ile familia alikuwa na tumbo kubwa. Ilikuwa na wakaenda hospitalini wakajaribiwa waonekane ni nini ambayo inawasumbua. Wakakosa. Wakaambiwa sasa inabidi muende nchi za mbali kwa ajili ya kuangaliwa ni nini ambayo iko ndani ya tumbo zenu. Sababu zile tumbo zimefanya nini? Zimefura. Walipofika kule kwenye nchi za mbali, daktari alipochungulia akaona kuna chembe chembe ambazo hazieleweki na zinahitaji kutolewa, na ili wajui kama hiyo ndiyo dawa ya kutoa hii tumbo pumzi irudi kawaida, ni lazima mtu mmoja ajitolee. Lakini akasema yule atakayejitolea ni either afe ama apone. Either afe ama afanye nini? Apone. Kwa hivyo tunamwandikia 89% anaweza kufa, lakini hii asilimia zingine zimebaki ni kufa. Wakaambiwa nendeni kama familia mjue ni nani ambaye atakayejitolea kwa ajili ya ndugu wenzake. Baba akasema tumtoe mtoto wetu mdogo aende yeye mwenyewe akafanye nini? Akajaribiwa. Mama akasema hapana, hatuwezi. Sasa kila mtu ikawa sasa anashangaa sasa nitaendaje, na ni lazima mmoja ndio tiba ipatikane kwa hao wengine. Wakawa na discussion whole night na wote wana vitumbo tumbo. Sasa unaona watu ambao wana vitumbo tumbo wanatembea na kila mtu anahitaji tiba. Halo?
Amen.
Sasa asubuhi baba akaamka akasema, mimi nimeagana na Mungu wangu, wacha niende nione kama mimi ninaweza hii maneno. Alipoenda daktari akasema yake yalipopigwa picha akaonekana kule kwa tumbo yake imekomaa sana, kwa sababu ni mzee. Mtoto wa pili waliporudi wakasema sasa baba hawezi. Mtoto wa pili kutoka kitinda mimba, yule ambaye aliyekuwa pale katikati, kwa sababu alikuwa wanne, watatu, watoto watatu na mama na baba. Mtoto wa pili akajitoa akasema, mimi nitaenda, nitaikomboa familia yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba wakaagana, kafika wakati wa kunini, mtu akienda kufanywa nini hali usiku, hali mtu huwa hali kabisa, unaambiwa usikule ndio ukafanywe nini operation. Sasa ikawa masharti moja lililokuwa chungu sana ni ya kwamba hapaswi kudungwa sindano ya kufanya nini? Ya kuua uchungu. Unanipata? Kwa sababu dawa hiyo na chembe zile ziko ndani haziwezi kuendana.
Inaweza ikaharibu sample ya ni nini inayokula familia nyingine wakakosa dawa, kwa sababu ile dawa ya kudunga ndio mtu aweze kutokusikia uchungu, na zile vitu ziko kule ndani ya tumbo haziendani. Mtoto akaulizwa, utaweza? Akasema ndio, nimejitolea kwa ajili ya familia yangu. Akaulizwa tena, umejitolea? Wazazi wanalia na mtoto huyu mwingine, wawili wote nao wanalia. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya uchungu sana kule Marekani kwa ajili ya familia ile. Mtoto akafungwa zile vitu akaingizwa ndani katika inaitwa nini? Theater, kuweza kufanyiwa ukarabati, kuangalia itakuwaje. Lakini wakati madaktari walipokuwa karibu pale, wote wamevaa zile nguo za kufanya upasuaji. Wakati daktari alipokuwa anatoa, anakata tu zile, kwa sababu lazima ikatwe kwa ustaarabu, mtoto analia kwa sababu sasa uchungu iko juu. Nataka uchukue picha hii. Anapokata mtoto anapiga nduru, anapokata mtoto anapiga nduru. Na ni lazima hili tumbo lijulikane ni nini ambalo linakula familia, ili wasiambukize watoto wengine ambao watakao kuwa baada yao. Wakati wazazi walipokuwa wanasikiza na wale wengine wanasikiza, wanasikia mtoto amelia, amepiga nduru, ili wao wapate ukombozi ya dawa. Hivyo ndivyo Yesu alifanya msalabani. Hakudungwa dawa yoyote. Yesu alipigwa mijeledi, akapigwa misumari, akaweza kufanyiwa dhihaka ya hali ya juu. Akiwa pale msalabani akawa analia, anasema Eloi, Eloi, sabada laba sabada kidhani. Na mwisho akasema tetelestai, it is finished. Imekuwa ni njia iliyoko kuu duniani watu kukataa kuhubiri kuhusu zawadi tuliyoipata kwa uchungu ya mwana alipokuwa msalabani kwa ajili ya kujinunulia mwanadamu aweze kufanana na yeye. Yule mtoto alilia mpaka sauti ikaisha. Mtoto alilia mpaka sauti ikaenda, na hatimaye walifaulu, wakaingia, wakapata zile chembe chembe, wakapata dawa yake, lakini yule mtoto akakufa. Yule mtoto alifanya nini? Alikufa. Imeandikwa katika vitabu vya historia. Wapendwa, tunapozungumzia kuhusu kufa kwa Yesu na kuzikwa kwake na kufufuka kwake, tuna maana ya kwamba mwili wake Yesu Kristo ambao ndio kanisa imenunuliwa kwa bei ya thamani ambayo Yesu Kristo amejitoa kwa ajili yetu. Sisi ndio tulihitaji kufa, sisi ndio tulikuwa tufe, sisi ndio tulikuwa tusulubishwe, lakini Yesu akachukua jukumu akawa dhambi ili ufanyike mtakatifu wa Mungu.
Amina.
Lakini watu wamefanya dhihaka kifo cha Yesu. Watu wanahubiria watu kuhusu hela, vitu vya kuisha hapa duniani. Watu wanaona kazi ya Yesu msalabani haina maana. Hiyo nimehubiri sana. The message of Jesus Christ haitawahi kosa ladha. Haijalishi kama utakuja uchukue 10 points, 10 ways, 10 what, that does not matter. What matters is this church imenunuliwa kwa bei ya Yesu. Haijalishi wewe utakuja na philosophy gani, lakini injili inabaki ile ile ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Simple as that. Umenielewa? Haya. Sasa ndio maanake Petero alipoweza kupatiwa microphone ahubirie watu, aliangalia ni message gani itahubiria hawa watu, lakini akaanza kuhubiri kuhusu kufufuka kwa Yesu. Akamwambia huyu Yesu huyu ambaye mliyemsulubisha, Yesu huyu mliyezika, habari zake ndiye amefufuka, ndiyo tunahubiri. Oh, natamani sana kuwe na kanisa ambalo itadefend kuhusu Injili.
Sababu injili imepotoshwa na si ngumu kuelewa mtu ambaye amepotosha injili kama unajua injili. Hata huyu kijana akiwa kule, akifundishwa hapa aende kule apate mtu amfundishe, ataelewa huyu ni mwongo ama ni mkweli, kwa sababu injili iko na uwezo wa kukupatia hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna faida gani uokoke na kila siku unajiita mwenye dhambi? Kazi ya Yesu ilikuwa ni gani? Kila siku ukiomba mimi ni mwenye dhambi ninakuja mbele zako, na Yesu kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi yako wewe wokovu wako maana yake ni nini? Kama kila siku ukiomba unatubu dhambi, kwani wewe umekuwa mwenye dhambi, umetoa dhambi wapi? Na maandiko imesema ya kwamba alibeba dhambi za ulimwengu. If kama sisi tulioko kanisani hapa ni wenye dhambi, na yule aliyeko kwa baa ni mwenye dhambi, na wote ni wenye dhambi, si heri tukakunywe wote? Hello?
Amen.
Are you getting sense?
Amina.
Kama wewe ulioko hapa kanisani ukiomba unaomba Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu, na yule ambaye ameshinda huko kwa baa akipigana makofi na watu na wasichana, na yeye jioni Mungu nisamehe dhambi zangu, nyote wawili mnaomba maombi moja. Utofauti uko wapi? Si ungeenda ushinde huko na yeye alafu muombe maombi moja jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana yake maandiko inasema wakati Mungu alipompatia Musa kitu kinaitwa prophecy, alisema ya kwamba wana wa Israeli, I'll make them my peculiar people, chosen people, ambao wako separated na zile nyingine, nations zingine.
Amen.
Kwanza Mungu akasema I'll make them to be priests. Priests, all of them. Mawazo ya Mungu kwa Israeli haikuwa ni Levi awe priest peke yake. Hiyo ilikuwa ni mpango wa Musa. Pastor, unasemaje? Kitabu cha Exodus 19 verses 4. Soma. Samahani sana kwa yule ambaye ni mgeni, labda amezoea mahubiri ya dakika 20 alafu anaenda zake. Haleluya. Hapa tunapiganga 1 hour 15 minutes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1 hour 15 minutes. So niko na 15 minutes to go. Sijachelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Exodus 19 verses 4.
Mumeona jinsi Ready?
Endelea.
Mumeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Mabawa za tai, 5.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kwa kweli kweli
Na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa
tunu kwangu
tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
6.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Mtakuwa ufalme wa makuhani
Hayo ndiyo maneno ya utakayowaambia wana wa Israeli.
Hakuenda kuambia hivyo, alibadilisha. Ukisoma kule chini alibadilisha. Aliwaambia mimi ninataka kila mtu Israeli awe kuhani. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu kutoka mwanzo. Sio wengine wawe makuhani, wengine wasiwe makuhani. Aliwaambia mawazo yangu kwenu, mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sita inasema nanyi mtakuwa, haijasema mmoja atakuwa. Imesema nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndio maneno utakayowaambia Waisraeli. So mawazo ya Mungu kutoka mwanzo Muamini Mungu aweze kuwa kuhani pamoja naye.
Amen.
Lakini Musa alipofika kule akabadilisha katiba. Ukisoma kule chini utapata ya kwamba vile Mungu alimueleza akawaambia, hakuambia hivi. Alireduce mambo ya makuhani akatoa, akawaambia hii mshike agano, na agano hilo ni sheria. Na kutoka hapo sasa wakawa sasa ni kuhusu sheria na agano, sheria na agano, ambalo hata maandiko inasema hawakulitimiza. Kitabu cha Yeremia 31:31 walishindwa kulitimiza. So unapookoka, injili inapokuhamisha, huitwi tena mwenye dhambi. Hiyo ndio umuhimu wa kuelewa injili. Nisikize. Mtu yeyote ambaye anakuita mwenye dhambi, anakuhubiria akikuita mwenye dhambi, sio shahidi wa kweli. Je, ninasema hakuna wenye dhambi? Kuna wao. Wenye dhambi wako hata ni wengi. Lakini sisi tulihamishwa. Unanipata? Sisi tulifanya nini? Tulihamishwa. We are no longer sinners. We are saints. Wakolosai 1:21. We are saints. Mtu akifika pale atanisomea. We are what? Saints. Sisi ni watakatifu. Hai pastor, hakuna mtakatifu hata mmoja duniani. Hata mimi ninasema kama wewe. Kabla hatujaokoka hakuna mtakatifu hata mmoja duniani. Lakini sisi ambao tumeamini ni watakatifu pamoja na nani? Na Kristo. 1:21 Wakolosai. Anza 19. Isaac, nakupea material, andika Wakolosai 1:19. Hiyo ndio aya yangu ya pili kutoka mwisho. Ya pili kutoka mwisho.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote.
Yesu Ngoja, unasoma mstari gani?
19.
18.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Naye ndiye kichwa cha mwili, Yaani kanisa.
yaani cha kanisa.
Yesu Kristo ndiyo kichwa cha nini? Cha kanisa.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Naye ni mwanzo, Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Kwa hivyo wakati Yesu alipofufuka, yeye ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye nini? Wafu. Kwa hivyo ufufuo wa Yesu unaonyesha ya kwamba kuna hopes kwa wale ambao wamelala kwenye makaburi. Umenipata?
Amen.
So kufufuka kwa Yesu kunaonyesha umuhimu wa kuokoka, kwa sababu hata wale ambao wamezikwa kwenye kaburi na wanaamini Yesu watafufuliwa. Endelea.
Ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Awe mtangulizi katika yote Kristo,
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote.
Katika yeye utimilifu wa Mungu unakaa. Sijui kama umepata hiyo aya. Katika yeye Kristo utimilifu wote wa kiungu unakaa. Ina maana nje ya Yesu hakuna utimilifu wa Mungu.
Amina.
Ukitafuta utimilifu wa Mungu utafuta ndani ya nani?
Ndani ya Yesu.
Acha nikulete karibu. Kama utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani ya Yesu, je, kuna mbingu nyingine nje ya Yesu? Kuna mbingu nyingine nje ya Yesu?
Hakuna.
Kama Mungu anakaa ndani ya Kristo, je, wakati ambapo nakwambia tunaenda mbinguni, kuna mbingu nyingine ambayo iko kando na Yesu? Hello?
Amen.
Are you here? Utimilifu wote wa Mungu unafanya nini? Unakaa. Hauhami. Maandiko imesema? Maandiko imesema unakaa ama unahama? Maandiko imesema umetembea. Eh? Yeah? Soma, endelea.
Na kwa yeye Huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake akiisha kufanya amani.
Goja, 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 goja. Najua ninataka kuwaida hapo. Haleluya. Utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani ya Yesu. Na katika Yesu ana vitu vyote vinajumuishwa ndani ya Yesu. Hebu rudia hapo. Kuna point ambapo imenitoka hapo.
Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake.
Kwa yeye huvipatanisha vitu nusu. Vitu na nini?
Vyote
Na nafsi yake.
Kwa hivyo anaposema vitu vyote ni mpaka nani? Jipigie makofi mazuri. So wakati anasema vitu vyote, ina maana hata wewe umepatanishwa kurithi utimilifu wote wa kiungu ndani yako.
Amen.
Shuka baba, shuka, kutana na wanao. Akitoka wapi? Anashuka akitoka wapi? Maandiko inasema utimilifu wote unakaa ndani ya nani? Na katika yeye vitu vyote, Isaac akiwa, Dani akiwa, Waboi akiwa, nani akiwa, wote wamepatanishwa na mwili wa Yesu.
Amen.
Na mwili wa nani?
Kwa Yesu.
Ndio maana ufufuo wa Yesu ni muhimu kwa waumini.
Amen.
Je, unanipata? Hebu angalia vile wewe ni wa maana. Unajua dini ilikufundisha kuona Mungu anakaa kule na wewe unakaa hapa. Sasa kwa sababu hiyo, ukitaka ashuke, mwimbie nyimbo ashuke. When the praises goes up, his glory comes down. If you don't, your praises will not go up, he will no longer come down. Hivyo ni Mungu ambaye ni wa ajabu, ana react. We don't worship a reactive God. We worship proactive God.
Amen.
Hatuabudu Mungu ambaye haeleweki kesho ata act vipi, kwa sababu yeye ana act na hisia. Hello.
Amen.
God acted before we act. Na ndio maanake wokovu ulikuweko kabla ya sisi hatujazaliwa. Malizia hiyo aya. Dakika zangu zinayoyoma.
Akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Akisha kufanya amani kwa maombi yake ya siku 40. Kwa kufunga siku 40. Yesu alienda mlimani kuomba. Mbona hakutupatanisha kwa njia ya maombi yake? Halo.
Amen.
Amen.
Unajua hii klasi yetu huwa ni tofauti tafadhali, kwa sababu tunafungua mawazo. Maombi ya Yesu haiwezi kukuokoa. Hata angeomba miaka 3 mfululizo. Sheria ilikuwa imesema mshahara wa dhambi sio maombi, ni kufa.
Amen.
Umenipata? Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Maandiko haikusema mshahara wa dhambi ni maombi. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hivyo hata angeomba mara miaka 3, angekuja miaka ingine afe kwa ajili ya dhambi. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Baada ya mauti yake kulifanyikaje? Endelea.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi.
Goja. Hebu muamshe jirani yako. Mwambie kwa yeye.
Kwa yeye.
Mwambie kwa yeye.
Kwa yeye
Amezijumuisha vitu vyote.
Amevijumulisha vitu.
Hizo vitu viko wapi? Soma.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vyote vilivyo juu ya nchi.
Ndio.
Au vilivyo mbinguni.
Aha.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza.
Na wewe ni nje ya vitu.
Na ninyi.
Anasema vitu duniani na mbinguni, alafu na ninyi. Umenielewa? Na ninyi,
Mliokuwa hapo kwanza.
Mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya,
Mmefarikishwa. Ehe. Ndio. Hamkuwa adui kwa Mungu, mlikuwa adui kwa matendo ya nani? Kwa nyinyi wenyewe. Endelea.
amewapatanisha sasa.
Amewapatanisha sasa. So, resurrection of his dead speaks reconciliation. Kufa kwa Yesu kunazungumza upatanisho wetu. Kufufuka kwa Yesu kunanena kupatanishwa kwetu na Mungu. Kunanena mwanzo mpya, kunanena kuumbwa upya, kunanena kuwa wasamehewa dhambi na kuitwa watakatifu. Generation ya watakatifu inaanza na ufufuo wa Yesu. Generation ya watakatifu inaanza na ufufuo wa nani? Wa Yesu. Malizia hiyo aya.
Katika mwili wa nyama yake.
Katika nini?
Mwili wa nyama.
Goja. Katika nini?
Mwili wa nyama yake.
Mwili wa nini?
Nyama yake.
Imagine siku Yesu alifunga siku 40 lakini haikutupatanisha. Tumepatanishwa kwa mwili wa nini? Mwili wa nini? Wa nyama yake. Alafu
Kwa kufa kwake,
kwa kufa kwake,
ili awalete ninyi mbele zake
ili now ninapo conclude, hallelujah. Hallelujah, sikiza. Kiini chake cha kufa Yesu Kristo ni ili awalete ninyi mbele zake. Aha.
watakatifu.
Ha?
Ili awalete ninyi mbele zake watakatifu.
Ili awalete nini?
Ninyi mbele zake watakatifu.
Awalete nini? Ati? Unajua hamsikizi. Mimi unajua ninarudia mara nyingi ndio nione kama mnasikiza. Awalete nani?
Sisi.
Awalete nini?
Sisi.
Mkiwa nini? Rudia, si unaona? Rudia.
Ili awalete ninyi mbele zake watakatifu.
Ili kufufuka kwa Yesu ilikuwa akishakufa akifufuka ni ili atulete mbele zake tukiwa nini?
Watakatifu.
Tukiwa nini?
Watakatifu.
Wenye dhambi.
Hapana.
Wenye dhambi.
Hapana.
Umeona ufufuo wa Yesu vile ulivyo na maana? Ufufuo wa Yesu unaonyesha generation ya kizazi ambacho hakina dhambi.
Amen.
Na ndio anasema awalete ninyi watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Imesema hivi? Hebu soma kutoka kwa Biblia. Useme ni mimi nimesema. Aha.
Ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Aha. Umesikia? Sema mimi ni mtakatifu.
Mimi ni mtakatifu.
Sina mawaa, sina lawama.
Sina mawaa, sina lawama.
Umeona ufufuo wa Yesu unazaa. Sasa usikose kuanzia Jumapili ijayo labda utakuwa Christmas, lakini sisi tutakuwa tunaendelea na ibada. Lakini usikose series ambayo hii inakuja. Sababu sasa tutaanza kuunlock. Baada ya kufufuka kwa Yesu ni nini tulipokea? Tutakuwa tuna tick, tulipokea hii, tulipokea hii, tulipokea hii, tulipokea hii. Ili uelewe ufufuo wa Yesu ulikuja na faida gani kwa muumini. Usipoelewa siri ya kufufuka kwa Yesu, hautaelewa wokovu wako ni nini. Unajivunia kwa wokovu gani? Ni nini unajivunia kama mwokovu? Number 1, leo tumeanza wokovu wa Yesu. Alipotuletea wokovu, alituondolea lawama na mawaa na akatuleta mbele zake tukiwa nini? Watakatifu. Kwa hivyo point number 1, Yesu ametufanya kuwa watakatifu katika kufufuka kwake. Sisi tunaitwa nini? Watakatifu. Hebu angalia. Wewe ni mtakatifu. Kwa hivyo unapoomba maombi yako inabadilika. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Unapaswa kuomba vipi? Asante Yesu kwa sababu kwa mauti yako umenisamehe. Mimi ni mtakatifu wako. Mimi umenifanya kuwa mwana. Mimi ni mrithi pamoja nao. Patie kitabu cha mwisho.
Wakolosai 1:12. Wakolosai 1:12.
Inasema mkimshukuru Baba
Mkimshukuru Baba
aliyewastahili
aliyewastahilisha
kupokea sehemu ya urithi,
rebozeana. Sikiza, haukuwa unastahili kupokea urithi wa utakatifu, lakini ufufuo wa Yesu ndio umekustahilisha kupokea urithi wa nini? Endelea.
urithi wa utakatifu
Urithi wa nini? Wa utakatifu.
katika nuru.
Katika nini? Nuru. So wewe ni mwana, umepewa urithi wa utakatifu na umepewa kufanyika nuru. Ndio maana Yesu akasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata hii? Hebu rudia tena.
Inasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa utakatifu katika nuru.
Katika nini?
Katika nuru. Naye alituokoa
Alituokoa
katika nguvu,
kutoka katika nguvu za giza,
kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha
akatuhamisha
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14.
ambaye katika yeye
Ambao huyu mwana wa pendo lake, katika yeye tuna nini?
tuna ukombozi,
Umekombolewa, una msamaha wa dhambi.
yani msamaha wa dhambi.
Amen.
Thank you, thank you
Haleluya.
Amen.
Jesus.
Una nini? Una msamaha wa dhambi, umekombolewa na umepewa kushiriki utakatifu na kushiriki nuru.
Wa dhambi,
Hiyo ndio inaitwa wokovu.
sio kwa uwezo wetu.
Sio kwa nguvu zako, ni kurithi. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Wachana na pepo, wachana na nguvu za giza. Nguvu za giza haipaswi tena kuwa katika maombi yako. Ninakamata nguvu za giza. Mwanangu, maandiko imesema umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Haijasema hivyo?
Nimesema
Mtu aliyehamisha, alihamishwa kutoka kwa nguvu, anafanyaje na nguvu za giza? Na alihama.
na si kwa uwezo wake, kwa uwezo wa Baba.
Na si kwa uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema nimehamishwa.
Amen.
Sema kama unamaanisha, sema nimehamishwa kutoka kwa ulimwengu wa giza mpaka utakatifu wa Mungu.
Nimehamishwa kutoka kwa ulimwengu mpaka utakatifu.
Mimi nimerithi kuitwa mtakatifu wa Mungu.
Mimi
Nimerithi kuitwa nuru ya Mungu.
nimerithi kuitwa nuru wa Mungu.
Ukienda mahali usikie wanang'ang'ana kuita Mungu ashuke, chomoka, fika hapo mapema, mwambie Mungu amefika.
Amen.
Amina.
Baba, baba, shuka mara moja, mwambie amefika. Tulieni, ameshafika. Alafu akupatie microphone, uwaonyeshe vile Mungu amefika. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kitu chochote cha ulimwengu wa kuumbwa mbingu ama duniani iko ndani ya Yesu. Na wewe umeshirikishwa kuwa ndani ya Yesu. Na wewe umerithi nuru, umerithi utakatifu. Haleluya.
Amen.
Wacha kuamka saa 9 usiku kugombana na vitu ambazo Yesu alimaliza. Waibrania 2:14 inasema ya kwamba, oh my friend, kwa mauti yake alivunja nguvu za Ibilisi. Alivunja. Tamani nipate kitu nivunje, kuvunja nguvu. Waibrania 2:14, kwa mauti yake amevunja nguvu za nini?
Za giza.
Umefika?
Moja.
2:14. Basi adadis. Hallelujah. Unapoelewa mambo haya, hata kulala unalala vizuri. Hata unaweza kujiwekelea tu kwa kitanda hivi ukasema asante Yesu, umeomba tayari ukalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unafikiria kuomba ni kupiga kelele?
Hivyo ndivyo ulifundishwa. Ati mimi sijasikia vizuri kama sijang'ang'ana na shetani. Kama wewe ungeng'ang'ana na shetani, kazi ya Yesu ilikuwa ni nini? Aliona mwenyewe umeshindwa, akaja kukusaidia, alafu unataka kumpokonya kazi ambayo aliyoifanya tayari. 14, soma. Soma.
Hapa 2:14 inasema, basi kwa kuwa
Nifungulie Wakorintho, nifungulie Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4. Ndio iandamane na hii.
Inasema hivi. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti,
Vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya nini? Ya maombi,
amharibu yeye,
ya kufunga. Ndio ngoja, ili kwa njia ya kufunga, njia ya maombi, njia ya maombi, kwa njia ya mchungaji.
Hapana, hapana, hapana.
Njia gani?
Kwa njia ya mauti
Njia ya mauti afanye nini?
amharibu yeye
Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
Ulishindwa kuvunja shetani kwa maombi, Yesu akavaa mwili wa nyama ili akuvunjie yeye kwa mauti yake.
Maandiko matakatifu
Ni maandiko inasema, sijasema usiombe, lakini nakuonyesha kazi yako umeitwa kupumzika. Ndiko inasema wale walioamini wameingia katika pumziko la milele. Haleluya! Wameingia katika nini? Pumziko. Waebrania 4, kasome nyumbani. 1 kuendelea hivyo mpaka 10. Hebu nisomee Wakorintho hiyo, Yohana wa kwanza 3:4. Hiyo ndio tunamaliza nao, alafu tusimame. Nimepitisha dakika 9. Aha. Yohana wa kwanza 3:4.
Ya kwanza 3.
Kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi afanya uasi.
afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi.
Nanyi mnajua ya kuwa
Nanyi mnajua, sema mimi nimejua sasa.
Nimejua sasa.
Leo ya kujua haingii katika maombi, inaingia katika kusoma. That's why I can spend with you 3 hours, 5 hours teaching you, ndio ujue jinsi ya kuomba. Sababu nisipokufundisha neno utashindwa kuelewa kuomba. Ndio anasema tunajua, nanyi mnajua ya kuwa.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi.
Ndio alidhihirishwa aziondoe nini?
Dhambi.
Yesu alidhihirishwa ili afanye nini? Azifanye. Wewe, kila mtu tazama hapa. Yesu alidhihirishwa afanye nini?
Aziondoe dhambi.
Aziondoe dhambi,
Afanye nini?
Aziondoe.
aziondoe dhambi.
Zikiondolewa zinabaki.
Hakuna.
Kwa hivyo Yesu alifanya nini? Aliondoa dhambi, alafu
Na dhambi haimo ndani yake.
na dhambi haimo. Ndio nikakuuliza, yule anasema watakatifu wenye dhambi watakusanyika mbele zake na dhambi haimo ndani yake, watakuwa wana ushirika gani? Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ushirika kati ya nini? Ya giza na nuru.
Na nuru.
Maandiko inasema alidhihirishwa ili aziondoe dhambi na ndani yake hamna nini?
Azima.
Soma.
Soma na sauti.
Na ndani yake, soma kwa sauti.
Ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Ndio, na dhambi haimo ndani yake. Wapendwa, unajua kusoma Injili ni Biblia. Biblia ni nzuri. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu wapendwa, na huyu ni wewe. Mpendwa, natazama ninapotamatisha fundisho la siku ya leo. Oh, listen to this one. Huyu ni wewe, huyu ni Yesu. Na ndani ya Yesu hamna nini? Dhambi. Ndani ya Yesu hamna nini?
Dhambi.
Endelea msomaji.
Kila akaaye ndani yake, akaaye.
Kila atembeleaye, kila
Hapana. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
huyu ni wewe.
Sawa? Huyo ni wewe. Sawa? Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Ndani yake hatendi dhambi.
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye,
Kila atendaye dhambi hakufanya nini? So wale unaona wanasema wamerudi nyuma, ina maana hawakuwahi fanya nini?
Hakumuona yeye. Kumuona yeye.
Kumuona yeye. Walifikiria wamemuona, ila hawakumuona.
Kumuona.
wala hawakumtambua.
Hata wacha kumuona tu, hata kumtambua hawakufanya nini?
Hawakumtambua yeye ni nani.
Endelea.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Watoto wadogo asiwadanganye, kwa sababu kuna watu hudanganya watu.
Atendaye haki yuna haki.
Atendaye haki yuna haki hiyo. Hauwezi kutenda kitu ambacho hauna. Hauwezi kuambia mwenye dhambi awe mtakatifu, atatoa wapi utakatifu?
Nana.
Hauwezi kuambia mwenye dhambi aache dhambi, ataachaje dhambi na yeye ni mwenye dhambi?
Hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Hauwezi kuambia maiti iache kunuka. Dawa ya maiti ni kuzika, iache kunuka. Na wewe ulikuwa unanuka, ukazikwa ndani ya Yesu. Uache kunuka, uache kunuka dhambi. Haleluya.
Amen.
Kila akaaye ndani yake, hiyo ndio ubatizo wa kweli. Kukaa ndani ya Yesu, si ule wa maji. Kila akaaye ndani ya Yesu ndio ubatizo wa kweli, hawezi kutenda dhambi. Endelea.
Kama yeye alivyo na haki.
Yeye ana haki kama vile yeye aliye ndani yake ni mwenye nini? Mwenye haki.
Mwenye haki.
Ha?
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi baba yake ni nani?
Ibilisi.
Ni nani?
Ibilisi.
Endelea.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Oh, ukiona mtu ana tabia ya kutenda tenda dhambi, baba yake ni nani? Na tabia hiyo ilianzwa na baba yake ni nani?
Ibilisi.
Kwa hivyo hawezi kuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anatenda dhambi si mwana wa nani? Endelea.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
ili azivunje kazi za Ibilisi.
ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
hatendi dhambi.
Je, wewe unazaliwa na Ibilisi ama Mungu?
Na Mungu.
Ha?
Na Mungu.
Wewe umezaliwa wapi? Umezaliwa katika pande gani? Haleluya. Simama ukijiuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Nje ya injili hiyo hakuna ukweli ndani yake. Tutakuja kuangalia kitabu cha Wagalatia 1. Paulo anazungumza na wale Wagalatia, anawaambia nani aliyewaroga. Mstari wa 3. Lakini mstari wa kwanza ana deal na another gospel, injili ambayo sio ya kweli. So asubuhi ya leo umesikia injili ya kweli, uko kwa mtandao wa Facebook, YouTube, ama uko nyumbani, ama uko mahali hapa. Injili ya Yesu ina uwezo wa kukuokoa na kukuhamisha na kupatia utakatifu wa milele. Utakatifu huu si wako, utakatifu huu ni wa Kristo. Haleluya. Oh, ya inawezekana katika praise and worship, yanawezekana, yanawezekana. Hakuna ambacho kinamshinda Yesu. Kwa njia ya mauti yake alituondolea dhambi.
Alipo Yesu yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo
Asubuhi ya leo ningependa tuweze kuomba na mtu mmoja
yanawezekana,
ambaye anasema kuanzia leo nimesikia injili ina uwezo wa kuokoa,
yote
ya kwamba injili iko na nguvu ya kukubariki, kukuwezesha.
yanawezekana,
Sijawahi kuwa na mbio ya kuombea mtu aokoke, kwa sababu sio mimi ninakuokoa, sio maombi yangu, sio maombi yangu inakuokoa, ni injili ndio Kuokoa.
yanawezekana, yanawezekana.
Haleluya. Injili yangu, maombi yangu haina uwezo wa kukuokoa, lakini injili ndio ina nguvu ya kufanya nini? Ya kukuokoa. Kwa hivyo mama, ningependa ukuje hapa tuombe pamoja na rafiki yangu hapa. Hawa ni watoto na rafiki yangu hapa. Injili ndio ina uwezo wa kuwaokoa, mimi sina uwezo. Haleluya. Njoni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwinjilisti ukuje unisaidie kuomba na hawa wapendwa. Wapendwa hawa wameamua wangependa kuokoka, wameamua ya kwamba wangependa injili waokoe na wahame kutoka kwa ulimwengu wa giza na waingie katika ulimwengu wa utakatifu wa Mungu. Na hivyo basi nilipohubiri dakika kidogo na huyu ndugu alisema mimi nimeokoka. Kwa hivyo leo tuna seal na mama amekuja mwenyewe akasema yeye anataka kuokoka. Hata kabla hatujawaambia waokoke, Roho alikuwa ameshawaokoa na wakaconfess. Kile tunafanya hapa ni kuseal kile ambacho kiko ndani ya mioyo yenu, ya kwamba Mungu amewasaidia. Ningependa kila mtu ainue mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu kwa sababu nimejua siri ya kuwa wewe ni Mungu unayeokoa. Kuanzia leo ninatangaza ya kwamba mimi nimekuwa kiumbe kipya. Nimeokolewa kwa njia ya Injili na nimehamishwa kuingia katika uzima, kuitwa mwana wa nuru, kuitwa mwana wa nuru. Ninashukuru Yesu kwa sababu nimeingia katika kitabu cha uzima, kwa sababu ndani yako ndio kuna uzima wa milele. Kuanzia leo mimi ni mtoto wa nuru na nimefanyika mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Jipigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri. Baba uishie katika juu, nashukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa. Injili yako ndio iko na nguvu ya kuwaokoa. Nami ninatangaza kuanzia leo wamekuwa watoto wako. Ninatangaza ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kinawavuruta nyuma tumekikataa na kukikata katika jina la Yesu. Wamefanyika kuwa watoto wako kwa njia ya imani. Kuanzia leo imefanyika siku mpya katika maisha yao, ya kwamba wao ni wana wako. Wao wamefanyika viumbe vipya, sio kwa kuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini wewe umewazaa wewe kwa njia ya injili yako. Na mimi kama mtumishi wako ninatangaza watoto hawa wamekubalika. Natangaza kwamba watoto hawa wamekubalika na wamefanyika kuwa wana katika kingdom yako, katika ufalme wako. Nasema asante kwa ajili ya kuwaokoa. Asante Yesu kwa ajili ya kuwaokoa. Wewe ambao uliyewaokoa umesema ya kwamba tutaendelea hivyo hivyo katika njia ya imani. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Jipigie makofi mazuri, jipigie makofi mazuri. Kuanzia leo tunatangaza ya kwamba giza yeyote iliyokuwa katika wakati huo wa nyuma imeondoka.
Amen.
Nyinyi mmepatiwa kipawa cha kufanyika wana wa nuru.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba mmeitwa watakatifu wa Mungu. Hebu maombi yako tena, usiseme mimi ni mwenye dhambi.
Amen.
Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Umezaliwa katika kuitwa mwana katika ufalme.
Amen.
Na tutaendelea kufundishana neno hili mpaka mkomae muwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Wapigieni makofi mazuri wanaposhuka. Asanteni sana. Haleluya. Wapigie makofi. Wapigie makofi. Piga. Maandiko yanasema mtu mmoja anapookoka kuna shangwe. Wewe una Makaya na des. Haleluya. Mama yetu sema mimi nimeokoka, amesema ameokoka. Ndugu yetu pia amesema ameokoka, ameokoka. Na kuanzia leo tumetangaza hapa ya kwamba watoto hawa ni watoto wa utakatifu.
Amina.
Nuru ya Mungu huenda ukaangaze kila mahali.
Amen.
Sasa Jambo moja utakalolifanya, tafuta Biblia, tafuta kitabu, tafuta kalamu. Hata kama haujui kuandika, njoo uandike kwa imani.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio safari. Unaanza na kununua kwanza, alafu unakuja unaandika kwa imani. Hauwezi enda miezi miwili kama hujaandika. Petero aliandika vitabu na hakuwa amesoma, hakuwa ameenda shule. Je, wewe? Hata wewe utaandika. Haleluya.
Amen.
Sababu ni vizuri ku take notes ndio ukafundisha watu wengine. Ningependa tuinue sauti zetu tushukuru Mungu kwa ajili ya biashara zetu zile tunafanya, na pia kushukuru Mungu kwa ajili ya kutulinda mwaka mzima.
Amen.
Tunapoenda naenda kuwa wish happy, inaitwa Merry Christmas. Hallelujah. Sababu Jumapili ijayo labda tutakuja hapa baada ya Christmas. Ningekuwa na ya kutosha ningewaitia Christmas. Lakini kwa leo ninaomba mniruhusu, mzidi kuniombea next time niwaitie. Na wewe pia na kuombea uzidi kutuitia. Hallelujah.
Amen.
Inua mkono wako kila mmoja, sema asante Yesu kwa sababu ya kutuokoa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kwa baraka zako za milele tunatangaza ya kwamba sisi ni watakatifu wako.
Kwa baraka zako tunatangaza sisi ni watakatifu wako.
Kuanzia leo tunasema biashara zetu zimebarikiwa, familia zetu zimebarikiwa, sisi tumepakwa mafuta kwa ajili ya kueneza injili yako katika jina la Yesu.
Kuanzia tunasema biashara zetu, familia zetu zimebarikiwa. Sisi tumepakwa kwa ajili ya kueneza Injili katika jina.
Ndoa zetu zimebarikiwa.
Ndoa zetu zimebarikiwa.
Tunatoa shukrani kwa ajili ya ulinzi
Tunatoa shukrani kwa ajili ya ulinzi wa mwaka mzima katika
wa mwaka mzima katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni wakati ambapo tutatoa sadaka zetu. Kama umebeba sadaka yako unaweza kuja ukatoa. Sadaka zetu tunatoa na tunatoa kulingana na vile Mungu amemjalia mtu. Na kama hauna usisikie kama umefanya makosa. Haleluya. Hakuna makosa umefanya. Utaendelea tu, Mungu ataendelea kukupatia sadaka. Omba Mungu akupatie sadaka ya kutoa kanisani kwa njia ya nguvu ya mikono yako. Tunaweza kuketi. Ninapotangaza matangazo mawili matatu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
April tuko na mkutano mkubwa. Naomba uzime hii. Zima hii, mtu anisaidie kuzima hii. Mwezi wa